Dap singeli bwana, bakola tatu mtoto wekasha shule kakimbilia dude na mtoto kaye kwa msukule, basi we kimbia alo we.
Hatari. Kimbia. Bana, tumemaliza kuona performance kali sana ya Sholo Mwamba.
Yeah.
Mwenyezi Mungu alikujalia.
Yeah.
Hata kama mtu yupo let's say Kinondoni, si ndio?
Kabisa.
Akisikia tu kwamba kuna mziki wa Singeli, akisikia amsha nini anajua Sholo Mwamba yuko on the stage.
Anajua Sholo Mwamba yuko kwenye stage. Yep.
Kwanza ni kitu gani ambacho umekifanya umeweza kumaintain hiyo status?
Bwana MC au mtangazaji umenifurahisha sana. Ya, kikubwa zaidi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi hapa kila siku nawaambia Watanzania, unajua mimi nimetokea mtaani, kwa hiyo bado sijashiba, au sio bwana? Sijashiba. Sasa kama sijashiba inabidi nionyeshe kwa watu. Inapotokea nafasi kama hizi inabidi sasa nionyeshe kwa watu kama mimi nina kitu ndani yake, au sio? Kwa sababu kama unavyojua mziki wetu ulikuwa unadharaulika huko nyuma. Sasa unapata nafasi, usikubali tena mziki udharaulike. Inabidi upambane kuonyesha Watanzania kwamba huu mziki una kitu ndani yake. Kwa maana mimi ninapopata nafasi kama hizi siku zote sikubaliki, yani nitoe boko. Umeona bwana, napendaga nifanye kitu kama hivi, kwa mwenyewe umeenjoy ndugu yangu, umesema da, huyu mshikaji bwana, si unajua zile wapo wasanii wanafanya wasingeli, lakini huyu mshikaji anafanya, au sio bwana? Kwa hiyo tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru mashabiki ambao siku zote wamekuwa wakituunga mkono na nyinyi wenyewe watu wa media, au sio bwana? Kwa sababu najua kama hapa mtachukua habari yangu mtaipeleka kwa Watanzania. Umeona bwana?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni watu ambao siku zote mmepeleka ujumbe kwa Watanzania, mnatusupport. Mimi niseme tu nashukuru sana.
Sawa.
Yeah.
Muziki wa Singeli wakati unaanza watu wengi waliutafasiri kama muziki wa kiuni, lakini Sholo Mwamba amekuja na aina yake ya kuutambulisha kimpango wake. Tunakuona unavaa sana mavazi ya asili. Moja kati ya tamaduni zetu. Ni kacha yetu hii ambayo tumezaliwa nayo, ndio origin yetu.
Yeah. Sasa. Yeah.
Unaipeleka Singeli kitofauti sana.
Kabisa.
Tumeutoa kwenye uhuni tunauleta kwenye asili. Na nimeona pia mama ni moja kati ya msanii wa Singeli anayekupenda sana.
Yeah.
Umekuwa ukishiriki naye sehemu tofauti tofauti ukizunguka naye. Sholo Mwamba, tuambie ni kitu gani ambacho kimefanikisha kwanza ukaweza kuwa msanii wa Singeli lakini unaifanya mambo yako kiasili?
Kwanza kabisa unajua kitu ambacho wasanii na wengine wa Singeli watakiwa wajifunze. Mimi sijaenda chuo kujifundisha mziki, lakini kuna kitu kwenye mziki inaitwa profile yako, au sio bwana? Historia yako ya maisha mpaka kufikia malengo ya wewe kuwa mwanamuziki, au sio bwana? Sasa lazima nikusanye zile profile zangu ambazo niwe sasa ndani ya mwanamuziki. Kwa hiyo nasoma nje ya chuo au nje ya shule, nasoma ndani ya muziki ambao kipindi nafanya, au sio bwana? Kwa hiyo kipindi nafanya nakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua hizi nini maana ya mwanamuziki, nini ni maana ya sanaa. Sasa mimi nachukua kwa maana hiyo, kama ulivyoona mwaka jana nimechukua tunzo na wimbo wa asili ambao nimefanya na mzee wa Nesta, ambao kipindi hicho ndio tukatambike mizimu, lakini mimi nimeifanya kwa vision nyingine ya Singeli. Kwa watu ambao walikaa chini na kutoa zile tunzo walijua Sholo Mwamba nini kafanya, ni content kubwa, au sio bwana? Kwa maana hiyo sasa mimi nimejitafuta kuwa hivi, na ndio maana unaona na nimeperform kwenye matamasha ya Sauti za Busara. Wamekuja juzi hapa wa South Africa na tamasha lao, wameshirikiana na Watanzania pamoja na Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, Access Makumbusho, na mimi nilikuwepo kwenye ile tamasha. Wamefanya Ongala Festival, nipo Sholo Mwamba. Yani matamasha yale ya kacha ambayo nchi tofauti tofauti zinakuja, na nimshukuru Mwenyezi Mungu na booking nyingi ambazo nimeweza kuzipata katika matamasha hayo. Kwa hiyo Mungu akijalia na akiweka wepesi yake, dili zikitiki, wajue mwakani nitakuwa na safari nyingi sana kupitia hii Singeli ninayoifanya mimi ya kwenda kama msanii fulani ambaye inafanya kacha. Kwa maana hiyo ukiangalia ndani ya kacha yetu, au sio, huko nyuma hata historia zetu tumwangalie Remmy Ongala, au sio, ni mtu ambaye alikuwa anafanya mziki kwa bolingo, lakini mavazi yake na historia yake ni anaonekana ni mtu ambaye anafanya mziki wa kacha. Ukija kumwangalia mtu kwa mfano kama Nigeria hapo, mtu kama Fela Kuti, au sio, mtu wa Singeli amfuatilie Fela Kuti. Unajua mwingine unajua unaweza kaongea Fela Kuti ndo nani Sholo Mwamba ndio umeona. Kwa hiyo wajitahidi kufungua vitu, kukaa na watu ambao wanajua nini sanaa, wawafundishe. Kwa hiyo ukiangalia profile yangu mimi, ndio maana unaona kuna sehemu unaona na muishi na wawishi watu kama Jagwa Muzika, wale wanapiga mchiriku, au sio? Na wishi mtu kama Remmy Ongala, Namuishi mtu kama Bibi Kidude, au sio bwana? Na vile vile tarehe 15 tutakuwepo Rufiji kwenye tamasha la Bibi Titi Festival. Umeona, ni watu ambao wapo kwenye mziki wetu wa kacha ndani. Kwa hiyo kuna vitu tukivichimba tutakuwa wasanii wakubwa ambao wazungu wanapenda kuviona hivyo vitu. Tutaenda kuperform kwenye majukwaa makubwa. Sasa mimi nakaa na watu wananifundisha ili kufika malengo. Umeona, na Watanzania kwa mfano kama hapa umekuja kwenye tamasha, mimi nitapewa pesa zangu au sio za kufanya ile tamasha, lakini wajue tena pesa sio kama naenda kunywa bia, naenda labda si kufanya starehe, na pesa narudisha tena kwenye mziki wangu. Ndio maana unaona mpaka kesho ukiangalia video zangu nafanya video za milioni 5, au sio bwana? Ni hivyo. Ni director gani Bongo sijafanya naye? Nani? Labda Anskana ndo kama sijafanya naye video, lakini nina uwezo wa kujichanga na nikamtafuta Anskana nikaongea naye kama director, na anajua mziki wa Singeli jinsi ulivyokuwepo, na akanikubalia kwa kufanya video hivyo. Kwa maana hiyo mazingira jinsi yalivyokuwepo, naandaa project zangu, naandaa pesa yangu, nafanya kazi zangu kwa ukubwa ili mipango iende.
Bana
Na ndio maana Mrisho Mpoto ana mziki wake na mimi na mziki wangu, na ndio maana umeona kwenye tuzo za Afrima tumekuwa kwenye kategori moja, ambaye yeye anafanya hivyo hivyo kacha na mimi nafanya kacha, lakini yeye ana mziki wake na mimi na mziki wangu, ila kwa sababu wote tunafanya tradition, ndio maana unaona tunakuwa tunafanana hivyo. Na ndio maana hata ukienda kwenye matamasha ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, mama yetu hapa, au sio? Unamwona Mrisho Mpoto yupo, Sholo Mwamba yupo. Mrisho Mpoto hata ukiona ni mtu ambaye anavyoongea anataja takwimu au anaongea vitu ambavyo ni vikubwa sana, na mimi nakuja kuburudisha katika tamasha lile lile na kuongea tena na Watanzania kwa ukubwa sana. Kwa maana hiyo kila mtu ana design yake ya kuwapata mashabiki zake. Kwa maana hiyo kacha ni kila mtu ambaye unamwona yuko Tanzania, awe Mzalamu awe vile vile. Kwa hiyo Mrisho Mpoto na kabila lake na mimi na kabila langu.
Sholo Mwamba, wasanii wa Singeli ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya show nyingi sana kimataifa, nje ya nchi, yani nje ya Tanzania, lakini hawazungumzii kiasi hicho kama wanavyozungumzia wasanii wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Unahisi ni kwa sababu tayari mziki wa Singeli umewekwa kwenye mziki wa wahuni, that's why hawazungumzii kiasi hicho, au tatizo ni nini?
Kwanza kikubwa zaidi kama sasa hivi hata mimi najitahidi sana. Najitahidi sana kwanza, kitu cha kwanza kuwa na marafiki ambao tuseme kama nyinyi watu wa media, nyinyi marafiki wakubwa sana kwa wasanii. Sasa unajua ukimwangalia mtu kama Sholo Mwamba, au sio bwana, ni mtu ambaye mara nyingi akati anafanya mziki wake alikuwa anatafuta mashabiki au marafiki ambao watakuwa ni wa kweli katika mziki wake. Kwa hiyo unapokuta na mashabiki na marafiki wa kweli kama nyinyi, mimi nakuwa na enjoy na nafurahi, au sio bwana? Kwa maana hiyo DJ Tito.
Tito DJ Tito.
Oya, muoneeni huruma msanii masaa yote jamani. Muoneeni huruma, katoka kwenye stage, mpumzisheni jamani. Interview sijapata kuona lisali moja.
Oa Tito. Tito. Tito, namuuliza swali la mwisho tu.
Niulizeni mimi kwa niaba yake nitamjibia.
Sawa.
Kama Sholo Zero
Moja tu moja.
Malizane bana.
Bana, Sholo Mwamba zamani tulikuwa tunakuona sana huko karibu na Harmonize eh? Alikuwa mwanao sana. This time hatuoni ule ukaribu. Kuna lolote lilitokea?
Hakuna lilotokea, hakuna baya lilotokea. Sholo yuko busy na kazi zake.